Jumanne hii watakutana tena kujadili utata wa ugavi wa fedha za kaunti baada ya kikao wiki iliyopita kuahirishwa. Juhudi za kiranja wa wengi katika bunge hili Irungu Kang'ata kuwapatanisha maseneta wa Jubilee zikionekana kugonga mwamba. Mkutano uliopangiwa na Kang'ata Jumapili umetibuka baada ya maseneta wanaopinga mfumo wa tatu kukosa kuhudhuria mkutano huu.
We thought of bringing together senators because this stalemate seems to have created a rift amongst senators, which is not good. We want to continue as friends. We want to continue as brothers and sisters post this stalemate. Senate is a small house that has very few members, unlike the National Assembly. National Assembly has almost 400 members, but Senate is we have 67 members. So we thought of having this Mbuzi to continue that friendship, creating bonds beyond the official business that we transact at the Senate.
Bunge hilo sasa huenda likaandaa kikao cha Kamukunji Jumatatu kutafuta mwafaka wa mzozo huo kabla ya kikao cha Jumanne alasiri.
So I think from my view, the government has been more entertaining to our counterparts on the other side. I would urge them, in the same breath that the government is ceding ground, they also cede ground for the benefit of all Kenyans.
Kamati maalum ya maridhiano ilifaa kubuniwa ili kuwapatanisha maseneta. Hata hivyo, mvutano uliibuka kuhusu anayestahili kuiongoza kamati hiyo, huku baadhi ya maseneta wakikataa uongozi wa naibu spika Profesa Margaret Kamar aliyefaa kuwa mwenyekiti. Kamati hiyo ilifaa kujumuisha maseneta 10.
A vote will have to be taken on amendments that are being brought so that we are able to now, they are able to discuss the report and move forward, because we cannot continue procrastinating this problem. Because remember, they have adjourned several times, and we can't just keep the country in abeyance and the country watching and well, because if they're not agreeing, then I don't see them agreeing at any time.
Magavana wameendelea kulalamika kucheleweshwa kwa fedha kutokana na mvutano huo. Mumbi Chege, TV47.